Mamia ya abiria wamekumbwa na hofu kubwa hii leo Julai 20 mwaka 2025 baada ya kivuko cha abiria KM Barcelona VA kushika moto na kuteketea kikamilifu katika bahari ya Sulawesi nchini Indonesia. Kivuko hicho kilikuwa kikisafiri kutoka visiwa vya Talaud kuelekea bandari ya Manado katika mkoa wa North Sulawesi, kikiwa na mamia ya abiria waliokuwa wakisafiri kwa shughuli mbalimbali. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwa ndani ya meli hiyo, moto ulianza ghafla katika sehemu ya nyuma ya kivuko kabla haujaenea kwa kasi kwenye maeneo mengine. Video kutoka ndani ya meli hiyo zinaonyesha moshi mzito ukifuka, huku abiria waliokuwa wamevaa maboya ya rangi ya chungwa wakiruka majini ili kujiokoa. Karibu kila mtu alipanic. Moshi ulikuwa mzito sana kutoka nyuma ya meli, halafu wavuvi walianza kuhamisha watoto kwanza, alisema Abdul Rahman ambaye pia alipiga video ya tukio hilo. Boti kadhaa za wavuvi kutoka visiwa vya jirani vya Talise zilifika kwa haraka kwenye eneo la tukio na kuanza kuokoa manusura kutoka kwenye bahari. Vikosi vya walinzi wa pwani wa Indonesia kwa kushirikiana na jeshi la wanamaji vilijiunga katika juhudi za haraka za uokoaji. Taarifa kutoka kwa maafisa wa eneo hilo zinaeleza kuwa manusura wengi waliokolewa salama, ingawa ripoti zisizothibitishwa zinadai kuwa huenda mtu mmoja amepoteza maisha. KM Barcelona VA, meli iliyosajiliwa rasmi nchini Indonesia, ilikuwa imepewa jina hilo kutokana na umaarufu wa klabu ya Hispania Barcelona, na hata ilikuwa na nembo inayofanana na ile ya klabu hiyo. Meli hiyo hutumika kusafirisha abiria katika visiwa vya Talaud na bara na ni moja ya njia kuu ya mawasiliano kwa wakazi wa eneo hilo. Mpaka sasa chanzo halisi cha moto huo hakijajulikana. Uchunguzi rasmi umeanzishwa na mamlaka za usalama wa baharini ili kubaini iwapo kuna uzembe wa kibinadamu, hitilafu ya kiufundi au dosari katika mifumo ya meli hiyo. Waziri wa uchukuzi wa Indonesia, Budi Karya Sumadi, ametoa agizo la uchunguzi wa kina na kuwahakikishia wananchi kuwa serikali itawajibika kikamilifu katika kuhakikisha usalama wa usafiri wa majini unaimarishwa. Tukio hili limeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wananchi na mashirika ya kiraia, hasa ikizingatiwa kuwa Indonesia imekuwa na historia ndefu ya ajali za majini. Wito umetolewa kwa serikali kuweka viwango madhubuti vya ukaguzi wa usalama wa meli, hasa zile zinazobeba abiria katika maeneo ya visiwani na mikoa ya mbali. Kufikia wakati huu, shughuli za uokoaji bado zinaendelea katika eneo la tukio, huku serikali imewataka wananchi kuwa watulivu, huku taarifa kamili kuhusu idadi ya manusura ikisubiriwa kutoka kwa vyombo rasmi vya dola. Wakati huo huo, safari zote za kivuko hicho zimesitishwa kwa muda usiojulikana hadi uchunguzi utakapokamilika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.